Biblia inatuelekeza kwamba tunapoomba tuombe katika roho. Lakini nataka nitoe sababu kadhaa wa kadhaa kwa nini tuombe katika roho. Nataka tuangalie sababu kadhaa wa kadhaa kwa nini tuombe katika roho. Kwa nitaanza na sababu moja, alafu tutaangalia sababu nyingine kwa kadri tutakapokwenda tunaendelea kujifunza somo letu. Kuomba katika roho kwa nini ni muhimu? Sababu ya kwanza kwa nini kuomba katika roho ni muhimu? Sababu ya kwanza ambayo ni sababu kuu, tambua kwamba kuomba katika roho ni muhimu kwa sababu ifuatayo. Kwa sababu ya kwanza ambayo ni kuu, kwa sababu Mungu ni roho. Kwa nini tuombe katika roho? Kwa sababu Mungu mwenyewe ni roho. Biblia inatuambia Mungu ni roho. Kwa tuangalie katika kitabu cha Yohana. Fungua kwenye Biblia kitabu cha Yohana sura ya 4. Kitabu cha Yohana sura ya 4. Kitabu cha Yohana sura ya 4. Mstari wa 23 mpaka mstari wa 24. Lakini pointi yangu ipo mstari wa 24. Okay. Biblia inasema hivi mstari wa 23. Biblia inasema, lakini saa inakuja, Yesu anawaambia wanafunzi wake, anawaambia, lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Tazama hiki kitu. Kuna watu ambao Yesu anaongelea hapa. Anasema hivi, lakini sasa saa inakuja ambayo sasa ipo. Anasema lakini kuna wakati ambao unakuja, lakini sasa ipo hiyo saa. Endelea kusema ambayo waabuduo halisi. Kwa maana yake kuna watu ambao hawaabudu halisi. Lakini anasema waabuduo halisi. Waabuduo halisi. Kuna aina mbili hapa za waabuduo. Kuna wale ambao wanaabudu lakini sio halisi. Kuna wale ambao wanaabudu halisi. Lakini hapa Yesu anaongea na wale waabuduo halisi. Okay, ambaye ni wewe mwenyewe sasa ambaye naongea nawe. Anasema ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Anasema lakini saa iko na sasa ipo, sasa ipo ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Tazama hicho kitu ambacho Biblia inatuambia. Inatuambia lakini sasa saa iko ambao waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Hapo kuna maneno mawili ambayo ametumia. Watamwabudu Baba katika roho na kweli. Katika roho na kweli. Sasa katika roho na kweli, Roho Mtakatifu na kweli ni Yesu mwenyewe. Lakini anajaribu kuonyesha kwamba watamwabudu Baba katika roho na kweli. Tazama hiki kitu, anaendelea mbele anasema sasa mstari wa 25. Mstari wa 24 anasema hivi. Kwa maana 23 hiyo hiyo. Anasema kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Kwa hiyo tunaona huyu Baba ambaye ni Mungu anatafuta watu ambao watakaomwabudu katika roho na kweli. Waabuduo halisi ambao watamwabudu Baba katika roho na kweli. Watamwabudu Baba. When they worship, they worship Jesus in spirit and in truth. Wanapomwabudu yeye, watamwabudu katika roho na kweli. Wanapomwabudu yeye, watamwabudu katika roho na kweli. Mungu anawatafuta watu hawa. Tazama hiki kitu. Baba anawatafuta watu hawa. Those who can worship him in spirit and in truth. Tazama hicho kitu. Tazama hicho kitu. Ndio Mungu anawatafuta watakaomwabudu, watakaoomba, watakaomsifu katika roho na kweli. Baba anawatafuta watu hao. Mstari wa 24. Biblia inasema hivi mstari wa 24. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Anasema kwamba kwa maana Mungu ni roho. Kwa maana Mungu ni roho. Kama kwa maana Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa kama Mungu ni roho, and then inawapasa wale wamwabuduo wamwabudu katika roho na kweli. Tazama hicho kitu. Kwa nini tumwabudu Mungu katika roho na kweli?
Kwa sababu yeye Mungu ni roho. Sisi tuko katika mwili, japokuwa sisi ni roho, tuna nafsi na tunaishi katika mwili. Lakini tunapoenda tusiombe kwa mwili, bali tuombe kwa roho na kweli. Tunapoenda kumwabudu, sisi ni roho, tuna nafsi, tunaishi katika mwili. Lakini tunapoenda kuomba, tusiombe katika mwili, bali tuombe katika roho na kweli. Tunapomwabudu, tusiabudu mwilini, bali tumwabudu halisi katika roho na kweli. Ngoja tuangalie tafasiri za Kiingereza zenyewe zinasemaje. Zimeandika tu vizuri. Anasema God is a spirit. Hii ni Amplified Bible nitasoma. Inasema hivi, God is a spirit, a spiritual being. Tazama hicho kitu. Anasema Amplified Bible anasema God is a spirit, a spiritual being. A spiritual being is a spirit. So kama Mungu is a spiritual being, is a spirit, kama Mungu ni roho, manake wao watakaoenda kumuomba hawezi kuenda kuomba katika mwili, bali wao ambao wataenda kuomba wanaotaka kuwa connected naye hawezi kuwa connected naye katika mwili, bali wao ambao wanaotaka kuwa connected naye wanatakiwa wawe connected naye in spirit, because he is a spirit. Ndio maana Biblia inasema hapa, Amplified Bible anasema God is a spirit. Spirit means a spiritual being. Anaendelea kusema, and those who worship him, and those who worship him, and those who worship him. Tazama hicho kitu. Na wale ambao wanamwabudu, those who worship him. Na wale ambao wanamwabudu, those who worship him must. Si kama neno la lazima. Anasema those who worship him must worship him in spirit and in truth. Truth akaweka brackets, reality. Anasema God is a spirit, a spiritual being, and those who worship him must worship him in spirit and in truth. Tazama hicho kitu. Sasa kwa hiyo tumeona sasa kama Mungu ni roho, manake tunapoenda kumwabudu, tumwabudu katika roho na kweli. Kwa kama Mungu ni roho, tunapoenda kumwabudu, tumwabudu katika roho na kweli.